Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na maboresho ambayo yatakwenda kufanywa katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike Simba Sports Club kwa sasa wameweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine hatua hii ya makundi itaanza kutimua vumbi mnamo mwakani mwaka 2023 mwezi wa pili, ni kutokana na fainali za kombe la dunia. Ndiyo maana hatua hii ya makundi imeweza kuchelewa kuanza. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wanashiriki mashindano ya ndani, yani Azam Sports Federation Cup, bila kusahau Simba Sports Club wanashiriki michuano mikubwa ya ligi kuu Tanzania bara, na ukiangalia kwa sasa wanashindana na kikosi cha Yanga, kikosi cha Azam wanaonekana kuwa bora na wapo makini kweli kweli. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sasa wanakwenda kufanya maboresho ya kikosi chao. Katika siku za karibuni tumeweza kuishuhudia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti Salim Try Again, basi waliweza kukaa kikao hiko kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho katika kikosi hiko. Na kwa upande mwingine bodi hiyo kwa upande mwingine miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kuvipendekeza ni kuliboresha benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, kuleta wachezaji katika eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo na eneo la beki wa pembeni na eneo la mawinga wa pembeni. Kwa hiyo Simba katika dirisha dogo la usajili kupitia mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wameweza kufunguka na kusema kwamba kuna maamuzi magumu ambayo watakwenda kuyafanya, ambapo miongoni mwa maamuzi hayo ni kuacha baadhi ya wachezaji ili kuletwa wachezaji wengine ambao watakwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. Na hili limeweza kupitishwa kwa sababu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutia nguvu kwa kuweka mpunga wa maana kuelekea katika usajili wa dirisha dogo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki. Tunaongelea mashabiki kindakindaki ni wale ambao watakwenda kucomment na kulike video hii, hiko wakionyesha kwamba wapo bega kwa bega na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Eh bwana, wewe ni mdau wa Simba, lakini kwa upande mwingine tunaona Simba wanachangia timu yao, lakini wewe kama mdau, hebu nenda eneo la comment ka comment hapo naye kwa upande wako utoe maoni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, unakishabikia ukiwa maeneo gani? Hii itakuwa ni mojawapo ya kuisapoti klabu yako ya Simba siku ya leo. Fanya hivyo, utakuwa umeisapoti Simba kindakindaki. Tukienda kuanzia Simba Sports Club mpaka sasa, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumtema ni Dejan Jogovic, wenyewe hupenda kusema mlete mzungu. Kwa sasa Dejan hayupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba mpaka sasa hawajatolea taarifa yoyote kuhusiana na kuondoka kwa Dejan Jogovic. Na kwa mujibu wa Ahmed Ali waliweza kusema kwamba Dejan bado ni mchezaji wao kwa sababu yeye alivunja mkataba kiolela. Kwa hiyo Simba bado wanamtambua kama mchezaji wao kwa sababu kesi ipo katika mahakama usuluhishi, kwani Dejan aondoke kiolela olela na kati alisaini mkataba yeye mwenyewe na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Dejan katika dirisha dogo Simba wamepanga watakwenda kumtema. Mchezaji wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtema katika dirisha dogo la usajili ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitokea River United ya nchini Nigeria, na viongozi wa Simba walitarajia kuona mambo makubwa kutoka kwa mchezaji huyu pale Chama anapokosekana, lakini pindi tu Chama anapokosekana timu inaonekana kuyumba. Nelson Okwa anaonekana kutokuwa na msaada. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kumpa mkono wa kwaheri, na za ndani kabisa mchezaji huyu kwa sasa yuko nchini kwao Nigeria, huku taarifa zikidai kwamba huenda mabosi wa klabu ya soka Simba wameshaachana na mchezaji huyo. Mchezaji wa tatu ni Victor Akpan. Victor Akpan ni kiungo ambaye alisajiliwa kutokea Coastal Union na Tanga, lakini Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwa mchezaji huyu, lakini ndio hivyo ameshindwa kuonyesha Kiwango sahihi na kile ambacho Simba walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Na za ndani kabisa katika dirisha dogo la usajili huenda akarejea katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga ambayo ndiyo iliyomtambulisha na kwenda Simba Sports Club. Mchezaji mwingine kwa upande wa wazawa ni Erasto Nyoni. Za ndani kabisa ni kwamba mkongwe huyu huenda Simba akampa mkono wa kwaheri kutokana na umri wake kuwa mkubwa na kwa sasa anaonekana kutokuwa na msaada na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo. Kuna taarifa zinadai kwamba huenda Simba katika dirisha dogo wakaachana na mchezaji huyu ambaye ameshindwa kumshawishi kocha kupata nafasi. Mchezaji mwingine za ndani kabisa ni Kibu Dennis. Kuna uwezekano mkubwa Kibu Dennis akaondoka katika dirisha dogo la usajili akatolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Mbeya City, huku klabu ya Kagera Sugar nao wakiwa na iwinda saini ya mchezaji huyu katika dirisha dogo, kwa sababu Simba wanakwambia wanakwenda kusajili vifaa ambapo vifaa hivi huenda vikamfanya mchezaji huyu kuto kupata nafasi ya kucheza kabisa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha dogo la usajili. Kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda tena eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao wanaoachwa. Wewe kwa upande wako umeunga mkono kwa vipi? Je, ni mchezaji gani ambaye anaachwa kwa upande wako unaona bado angestahili kuwa na umuhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Drop maoni yako hapo chini eneo la comment. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wapya ambao Simba wanakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili, na tayari kamati imeweza kuyapitisha majina hayo. Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba Sports Club unavyoambiwa kwa sasa katika eneo la kiungo, kwa sababu pale tu anapokosekana Chama basi Simba inaonekana kutokuwa na utulivu. Basi Simba wametafuta saini ya mchezaji kutokea klabu ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola, akiwa ni raia wa Kongo. Hapa tunakwenda kumwongelea mchezaji Dago Shibamba. Dago Shibamba ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 25, alizaliwa mnamo 1997. Mchezaji huyu ni raia wa Kongo kabisa, lakini kutokana na shughuli ambayo anaifanya uwanjani imeweza kumpeleka mpaka Angola katika klabu ya Primeiro de Agosto. Na ikumbukwe Simba walicheza hatua ya mtoano na Primeiro de Agosto na waliweza kuvutiwa na kiwango cha mkongomani huyu Dago Shibamba. Dago Shibamba naye mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kwenda kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania. Amewahi kuchezea katika klabu ya DC Motema Pembe, FC Leopard, vile vile amechezea Olympique Korbiga, miongoni mwa klabu kubwa kule nchini Misri na Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kupita Morocco, Misri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo Simba wanaamua kumleta katika eneo la kiungo pale. Lakini za ndani kabisa ni kwamba iwapo Simba dili litafeli, basi Simba kwa sasa wanatupia macho yao kwa kiungo wa kukata na shoka kutokea katika nchi ya Uganda, Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi yupo katika rada za wekundu wa Msimbazi, na mchezaji huyo pia ameweza kukiri na kusema kwamba iwapo Simba watamuhitaji basi yu tayari kwenda kuitumikia miamba hii ya soka nchini Tanzania. Na za ndani kabisa ndio hivyo, klabu ya soka ya Simba imeweza kuonyesha nia ya kuitaka saini ya Muganda huyu anayechezea katika klabu ya soka ya Vipers. Sifa ya Byaruhanga Bobosi ni box to box midfielder, ana uwezo wa kusaidiana na Mzamiru Yasin, na sifa yake kubwa anapiga mashuti, yani makombora kweli kweli. Huyu akipiga kombora basi unaweza kusema anataka kumtoa roho golikipa. Kwa hiyo Simba wamevutiwa na uwezo wake. Kama dili la mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Dako Chibamba nilikibuma, basi watakuja kumchukua Byaruhanga Bobosi. Lakini Simba kwa sasa wamemaliza usajili wa mchezaji Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza anakwenda kuchukua nafasi ya Nelson Okwa ambaye Simba imeweza kumtema. Mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Geita Gold iliyopo mkoani Geita. Mchezaji huyu Simba wanamchukua kama mbadala wa Chama kwa sababu ya jinsi anavyotengeneza nafasi anapokuwa uwanjani. Ni mfanisi katika kupiga cross. Sadio Ntibazonkiza anaweza kushinda kwa kutumia faulo na anajua kutengeneza zile pasi za mwisho. Ukiangalia hata takwimu zake na namba zake katika klabu ya Geita Gold zinaridhisha kabisa. Aliwahi kupita Yanga Sports Club na amecheza kwa takribani msimu mmoja kuna nusu. Kwa hiyo mchezaji huyu Simba ameweza kuvutiwa na uwezo wake, wakiamini kwamba atakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika michuano mikubwa ya klabu bingwa na ya ndani, yani ligi kuu Tanzania bara.
Kiacha Sadio Ntibazonkiza, mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wake ni mchezaji Victorien Adebayo. Victorien Adebayo ni raia kabisa wa nchini Niger. Mchezaji huyu Simba walimuinda katika dirisha kubwa, lakini tamaa ya pesa ikaweza kumpeleka katika klabu ya soka ya RS Berkane, kwa sababu Berkane waliweza kuweka fungu kubwa kuliko lile la Simba, na Simba walionyesha nia kweli kweli ya kumhitaji mchezaji huyu, na hata alipokuja nchini Tanzania na US Gendarmerie kucheza mchezo wa kombe la shirikisho na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mashabiki wa Simba waliweza kulizunguka gari la klabu ya soka ya USG Gendarmerie na kuonyesha jinsi gani wanamtaka mchezaji huyu, na aliweza kuvutiwa na kiwango chake, lakini yeye akachagua fedha kuliko utu alioonyeshwa na mashabiki wa Simba. Lakini fedha hizo zimeweza kumtokea puani kwa sababu hana furaha na maisha katika kikosi cha RS Berkane. Na za ndani kabisa ni kwamba jasusi Clatous Magori aliweza kuwasili katika nchi ya Morocco katika klabu anaochezea mchezaji huyu Victor na Adebayo, na tayari za ndani kabisa ni kwamba dili la mchezaji huyu kuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi limeweza kukamilika, kwamba watamchukua kwa mkopo ama wanaweza kumnunua, kwa sababu ukiangalia hachezi, yani hapati nafasi katika kikosi cha RS Berkane. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wakaamua kujiingiza katika kinyang'anyiro cha kumbeba mchezaji huyu Adebayo, wakiamini kwamba atakwenda kusaidia katika eneo la pembeni, ambapo eneo hilo pale anapokosekana Okra, kwa mfano kama sasa hivi Okra atapokosekana, basi mchezaji huyu anaweza kuwepo uwanjani ama eneo lolote la pembeni, kwa sababu ana kasi na ana maarifa anapokuwa uwanjani. Ukiachana na Adebayo, mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wake ni Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki ni hatari kweli kweli, ni mshambuliaji wa kimataifa mwenye hadhi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyu tunaona alikuwa kipenzi na kivutio cha mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, na watu wengi waliamini mchezaji huyu atatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini klabu ya Vipers ya nchini Uganda ambayo alikuwa akiitumikia ikaweza kumwekea ngumu, na mchezaji huyu akatimkia China na akaenda kujiunga na klabu ya Dalian Pro, lakini alijiunga kule kwa nusu msimu na mpaka sasa amecheza mechi 5, amehusika katika magoli 4, kwa maana kwamba amefunga magoli 2 na kutoa asisti 2. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili Simba washamalizana na mchezaji huyu wakiamini atakwenda kutibu katika lile eneo la ushambuliaji. Simba wanahitaji kuwa na mchezaji huyu wa Afrika ya Kati ambaye ana uwezo mkubwa na ameonyesha nia ya kutaka kuipambania Simba Sports Club. Cesar Lobi Manzoki ni swala la muda tu katika swala la kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukiachana sasa Lobi Manzoki, kwa upande wa mchezaji mzawa ambaye Simba wanakuna kichwa kumsajili na tayari wameshaanza kufanya naye mazungumzo ni mchezaji wao wenye hapa tukienda kumwongelea Shiza Ramazani Kichuya. Shiza Ramazani Kichuya watu wengi wanamjua mabalaa anayofanya huko katika klabu ya Namungo, na Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake wakiamini kwamba katika wachezaji wazawa kwa sasa katika eneo la mbele pale wanasuasua. Ukimwangalia Habibu Kyombo anasuasua, ukimwangalia Kibu Dennis anasuasua, ukimwangalia mchezaji mwingine katika eneo la mbele wengi wazawa wanasuasua. Kwa hiyo Simba wanataka kumleta mchezaji Shiza Ramazani Kichuya ambaye huenda akawa mzao ambaye atatisha katika eneo la pale mbele, hususan katika eneo la winga mshambuliaji. Ikumbuke mchezaji ambaye amefanya vizuri katika eneo hilo katika siku za karibuni ni Hassan Dilunga Saleh ambaye majeraha yameweza kumwengua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wanaamini Kichuya atakwenda kuwa tiba ya wazawa pale katika eneo la ushambuliaji. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 6 ambao Simba wanaangalia kwa umakini, lakini wachezaji ambao mpaka sasa usajili wao umekamilika ni Sadio Ntibazonkiza, Victor Adebayo, Cesar Lobi Manzoki, huku Kichuya akiwindwa kwa karibu kabisa na bado Simba wanaangalia uwezekano wa kumchukua mchezaji anaofahamika kwa jina la Biaruanga Bobosi iwapo dili la Dago Chibamba litabuma. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili huu ambao Simba wanakwenda kuufanya. Kwa upande wako unaiona Simba wapi kimataifa iwapo watakamilisha usajili huu? Nenda eneo la comment ka comment, na kama bado hujasubscribe, embu subscribe, na kama upo katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba kindaki ndaki, embu nenda ka share video hii, copy link hapo chini alafu ka share ili wana Msimbazi wenzako waweze kufaidika na video hii kutokana na usajili ambao unakwenda kufanywa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Asante, bye bye.